Hayo yakawa ndiyo maafikiano, mtazamaji. Naam, basi nikufahamishe kwamba mhariri wa masuala ya mazingira hapa Nation Media Group ambaye ni Zainab Wandati amekuwa akifuatilia taarifa hii kuanzia siku ya Jumatatu kufikia siku ya leo, bila shaka tamati ya taarifa hiyo. Zainab, karibu sana, pengine utudukulie tu kidogo na kutufahamisha kuhusiana kwanza na haya mapendekezo ambayo yamekuwepo na vilevile tufahamishe mambo yamekuwa namna gani kuanzia siku ya Jumatatu kufikia leo tamati ya kongamano hili.
Nick, imekuwa ni siku tatu zenye shughuli nyingi sana mjini Nairobi, hasa maeneo ya ukumbi wa KICC. Usalama ukiwa umeimarishwa, maafisa wa jeshi, maafisa wa polisi, maafisa wa Umoja wa Afrika wakiwa wote wanashika doria kuhakikisha kuwa eneo hilo linabaki salama, kwa sababu kulikuwa na marais zaidi ya 20 ambao walikuwa hapa, na kwa sababu ya usalama kukawa na matatizo kidogo kuhusu ni vipi utaingia mle ndani na ni wapi utaweza kwenda, hata ikiwa umefika kule ndani utaenda wapi. Na kila siku kulikuwa kunatokea sheria mpya, leo umeingia na lango hili, kesho ukija unaambiwa hautapita hapa, utapita huku kwingine, siku nyingine tena labda dakika moja umetoka hapa, ukirudi baada ya dakika mbili unaambiwa mlango ushafungwa, huwezi ingia tena. Kwa hivyo kumekuwa na shughuli nyingi, ni mambo ambayo hufanyika sana sana wakati marais wakiwa wengi mahali pamoja. Na tuliona Rais William Ruto akijaribu kusisitiza kuwa watu waweze kutumia kawi safi, na akajaribu kuongoza kwa mfano kwa kutumia gari ambayo inatumia umeme, nguvu za umeme, gari ndogo pale yenye imekuwa ikimzungusha. Lakini kumekuwa na wasiwasi kuwa huenda William Ruto anatuchezea akili, kwa sababu atatumia gari hiyo kwa muda gani? Atatumia gari, kongamano litaisha, ataliweka kando, atarudi kuendelea na magari yake yale kwa kimombo yanaitwa fuel guzzlers, atarudi pale. Lakini mbali na hayo, Nick, ukiangalia maafikiano ya Nairobi yenyewe kwa sasa ina vipengee 14 muhimu ambayo Afrika inasema inataka kutilia mkazo, lakini wanaharakati na wachanganuzi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi wanadai kuwa kile William Ruto aliahidi aliposema kuwa Kenya itafanya hafla hii ya mabadiliko ya tabia nchi, ukiangalia masuala hayo 14, yale ambayo William Ruto aliahidi na mambo ambayo yamewekwa kwenye maafikiano hayo hayafanani. Yaliyoahidiwa yako hapa, lakini yaliyowekwa kwenye maafikiano yenyewe yako hapa chini. Kwa hivyo kuna hii hapa kwa kimombo wanaita gap kubwa sana. Lakini tumsikize William Ruto mwenyewe alichosema alipozindua maafikiano haya.
We demand a fair playing ground for our countries to access the investment needed to unlock the potential and translate it into opportunities. We further demand a just multilateral development finance architecture to liberate our economies from odious debt and onerous barriers to necessary financial resources. We are clear in our minds and hearts that the international community must walk with us in this journey into a future of prosperity and security in an ecologically balanced, thriving planet. We are therefore determined to have difficult conversations, take hard decisions, and make uncomfortable changes to set international consensus on an Afrocentric and globally inclusive path into an African future.
Unajua ni kumekuwa na maswali mengi kuhusu namna ambavyo mazungumzo haya Nairobi yamefanyika, ikiwa ni inafanyika kama vile COP hufanyika ama ni mkutano aina gani. Lakini cha muhimu hapa ni kwamba mazungumzo ya Nairobi si kama mazungumzo ya COP. Kwa hivyo hakuna taifa moja inasema mimi nataka hivi, taifa nyingine inasema mimi nataka hivi, alafu kuwe na mvutano au mzozano. Hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa ni Afrika kuzungumza kwa kauli moja ili kuweze kuwa na mkataba au msimamo mmoja wanapoenda kwenye COP 28. Na mbali na marais ambao wamekuwa kwenye hafla hii, kulikuwa pia na wanaharakati wa mashirika yasiyokuwa ya kijamii ambao pia walihusika na mazungumzo haya, na walikuwa wameeleza kushangaa kwao kwa nini hawajahusishwa vilivyo. Lakini kulikuwa na mmoja wao ambao alizungumza kwa niaba yao, kwa niaba ya shirika ambalo linajulikana kama PACJA ambalo linaleta mashirika hayo yote pamoja katika bara la Afrika, na haya yalikuwa maoni yake.
We have some convergence on very critical issues. And one of it is enhanced contribution by those who have caused the climate crisis to honor their commitment By deeply cutting their emissions, because that is where the biggest problem is.
Niko najua labda swali ambalo unaweza kuwa nalo ni nini inafanyika baada ya Nairobi. Na jambo ambalo litafanyika ni kwamba maafikiano haya ya Nairobi yatachukuliwa yote kama msimamo wa Afrika. Kabla ya mkutano wa COP kufanyika, mkutano wote ule wa COP, lazima mataifa yawe na kile kinajulikana kama country position, ama yani ule msimamo wa nchi, ama continent position, msimamo wa bara nzima. Na Afrika hufanya ushiriki mazungumzo ya COP kama bara nzima la Afrika na si taifa moja moja. Kwa hivyo ni muhimu kwa Afrika kuwa na ile kauli moja, kuzungumza kwa kauli moja. Kwa hivyo kile kitafanyika ni kwamba kauli hii itapewa kwa wale ambao wanashiriki mazungumzo ya COP kwa niaba ya Afrika, ambao kwa kimombo wanajulikana kama African Group of Negotiators, na mwenyekiti wao amekuwa hapa kwenye kikao hichi. Kwa sasa African Group of Negotiators ina mwenyekiti ametoka taifa la Zambia na amekuwa hapa kwenye mkutano huu. Kwa hivyo sasa atachukua maafikiano hayo, atarudi kwa wenzake ambao wanashiriki mazungumzo hayo kwa niaba ya Afrika na waweze kujipanga, tukienda COP 28 tutafanya nini kama bara la Afrika. Nick.
Asante sana Zainab Wandati, bila shaka kwa ufafanuzi huyo, tena ufafanuzi kunradhi, ambao unafaa zaidi bila shaka kuhusiana na swala lenyewe, swala ambalo tunalifahamu tena vizuri zaidi sasa hivi. Baada ya mapendekezo hayo kama alivyotaja Zainab, ni kwamba kila taifa sasa litaweza kujadili kisha